Hello my lovely people, how are you doing? I hope you are all doing fine. So far so good. I thank God for everything. Kama hujawahi subscribe kwa hii YouTube channel, kindly make sure ume subscribe. Tell a friend to tell a friend to subscribe to Brian's Family YouTube channel. Yeah, na God atawa bless. So far so good. I thank God for everything, guys. You can see this far. Hii video nilikuwa naifanyia soko na nikasema nitaifanya bila sauti, nikuje ni record. Sikuwa nataka nipeleke mambo ya nyumbani kwa soko. So nilidecide by the way, nikaona nikiendelea kukaa chini mara ninasema sina, mara nasema sina, nitashinda hapo. So I decided to take a loan. Loan venye mnajuanga zinachukuliangwa na security. So nilichukua security ya my households. Households ni zile viti, TV, jiko, kuna ile jiko kubwa niko nayo, yeah. Na ikanisimamia a loan yenye, a loan of some amount of money, maybe, yeah. Kukiwa na haja nitasema, but kwa sahi sitasema ni what amount of money. So nikatafuta hapa akaka nini, ka container, nikasema acha niweke kazi, tukiendelea kuuza online tuuze bado nikiwa mahali at least. Hii soko huku inakuanga mzuri, nikishajibuild nipate customers wangu, najua nitafanya kazi. Yeah, so I decided first, kuna zile nguo niko nazo mpya kidogo, juu pesa haikuwa mingi sana. I decided to go with mtush. Mtush ya watoi. But apparently imenipea nguo mzuri, just wait and see. Mchukue ni 250 peke yake, imagine. Na unapata nguo mzuri ya watoi. So nika decide acha niende na hii bale, at least itanijazia ka shop. Juu unaona hizo drawers ziko hapo. Nikieka hizo drawers, nikieka manguo mpya zile nauzanga tatu, itakaa funny. Yeah, so kukata hii bale ilinisumbua. Niko na favor hapa na make noise. Nyamaza baby. So kukata bale ilinisumbua. As you can see, zinakuanga zimekazwa sana. So niling'ang'ana, nikang'ang'ana nayo mpaka nikakata. And one thing, by then nilikuwa nervous. Nilikuwa nervous like sometimes mtumba unanunua inakufi. Si mnaona tunguo tumpya venye tunatoshana. Yeah. So mtushi unanunuanga most of the time inakufail. Unaweza pata juu mimi ni mgeni kwa hii mambo ya mtumba, nipate bale. Nipate bale yenye haina nguo mzuri. But God is good. Aki ilinipea nguo supu. Pia mimi mwenyewe nikafurahia. Unaona ka college jacket. Just see that college jacket. Na zote, just imagine ilinipea pieces mingi hii bale. Yeah, so the bale ilinipea a lot of pieces na most of them zilikuwa camera. Aya, sio kila nguo hapa ni 250. Kama hiyo yenye nimeweka ya pili sio 250, but the college jacket ya kwanza ni ya 250. Aya, iko na sweatpants. Hey, hey. Hii bale iko na sweatpants mpya, hata sijui kama ni mtumba by the way. Yaani iko na vitu mpya. Ona hako ka jacket. 250. Just look at that college jacket 250. So ni za watoto in between 4 years, ya 3 years sidhani, but tutaendelea kuona, tutaangalia. 3 years but maybe kidogo to 11 years. Sawa sawa. But pia kuna zile kubwa, kama kuna zenye naona zinaweza nitoshea. Ona hako kasweta venye ni kazuri. Na ni mzito. Hizi ni zile ukimatch, ukipata trouser yenye ina match na top na ziko mingi. Ukipata trouser yenye ina match na top, mtoto atakuwa anakaa anavalia zile 3 pieces zenye zinaitwa 8, zinauzwa 1800 mpya kwa soko.
Because three pieces za watoto, unaona ako kama katrouser zako kenye Feva amevaa saa hii. Ilikuwa 3 piece, ka jacket. Poleni guys, aki niko na mtoto ananisumbua. Aya, ebu ona hiyo suti ya gara. 5 years. Unajua kuna nguo unaweza vaa mtu ashangae umetoa wapi. Hiyo nayo ni ya girl, ndo maana nimezifunga juu zina match. Aya, unaweza matchisha zote. Like inaitangwa jogging suits za kids. So utapata kila sweater kuna ile trouser ina match na yenyewe. Sawa sawa. Just check hiyo. Hizi sweater hakuna mahali pengine mtapata na hiyo bei. 250 250, changamkia za watohi. Yeah. At least guys we do something. Just a guy, ona. Ni vile hazijapigwa pasi, but ona ako ni kakadem 4 5 years. Hiyo ni adem 4 to 5 years. Very cute. And camera, ushaisikia kamera? Ebu ona hiyo. So mnaona hata nyinyi inakaa mpya. It's very new. Aya, ka leather jacket, not leather jacket, ka college jacket kengine ndiko hako. Very cute, very new. Hii mtoto akivalia anakaa amevalia ile ya 800 na wapea na 250 guys. It's very affordable, good material. Zile zenye nitakuwa naona haziko worth 250, tutakuwa tunauza na bei ingine. I just check yako. Check yako haki. Hapa nifunge macho nisikule stock. Unaona kama hiyo yenye nimeshika na hiyo ingine nimeweka hapo, hizo zitamatch vizuri sana. We have the pink sweater. Na ni makubwa, kwa kamera zinakaa dogo, but most of them ni za watoto. Hata wa 5 years I guess ni chache, wa 4 ni chache, wa 3 maybe moja mbili hivyo. So I took the other pink. Nilikuwa nafikiria ni trouser zitamatch na the other nini. Na by the nowadays I don't know why. I've tried to do video twice. Simu yangu inanifail. Najipata naongea peke yangu. Apparently, nikitengeneza hii shop, nikitengeneza hii container, kuna venye ilikuwa inakaa vibaya. So nilijaribu kuifanyia 1 2 3 kidogo na nilikuwa na shoot video. Imagine nilishoot video ya more than 25 minutes. Nikajipata naongea peke yangu. The same thing with this video. Nilichukua video, ona ako kasweta venye kanakaa poa. Nilichukua video ya hizi nguo zote nikizionyeshana, nikapata ilisimama. Ilisimama kwa 14 minutes. And believe you me, I took almost an hour kutoanisha hizi manguo. So my plan was, si mnasikia nimewambia nilifanya bila sauti. My plan was, hata kama itatoka video mrefu ya 2 hours, nikuje niharakishe. Mnaonanga zile video zinaendanga mbio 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 mbio. But sasa niongee at least niwaelezee what is happening. Apparently ikasimama at 14. Hata hiyo haikuwa imesimama 14, ilisimama at 9. Sasa kuangalia nikaona ilisimama, nikaanza kurecord tena. Kuanza kurecord tena ikarecord 4 minutes ikazima. Sema Mama John kutoanisha manguo. Nikatoanisha, nikatoanisha, kumbe naongea peke yangu. Hebu chekini by the way. Hizo sweatpants na ni mzito. Huu supplier wa hizi nguo by the way. Supplier wa hizi nguo nimempenda, ako na vitu legit. Ako na vitu poa, just chekini hizo nini. Hebu mcheki. Yaani ni mpya, sikujua kama kuna mtumba zinakuanga mpya. Sio mpya lakini mi naonanga tukinunua mtumba unapata lazima kuna yenye iko na kasoro. Hebu cheki hiyo sweta venye ni mzito. Ndani niliipenda. Hii niliipenda sana by the way venye iko. I really loved it. Yeah. And so nguo zilikuwa mingi. Sasa nikatoanisha. So the thing with this sweater, hii ndo nilikuwa by the way nilikuwa nataka niongee juu ya hii sweater. Hii sweater ilinichanganya. Sijui ni kuraruka, sijui ni ragged. Juu mbele iko na uto tushimo tushimo kwa mikono, mbele kwa kofia. I think you can see, but nyuma iko sawa. Hapo niliamka kwenda kuchukua favor aache kusumbua. Nasikia nikiwa na stress, niko na uoga, trying things, trying something yenye hujui itaenda aje, unakuanga na uoga.
Like today I'm doing this video, nilifanya mchana, sauti na record usiku, kama saa hii ni saa 5. Favor hajalala, Joy na ni amelala. So up to now, leo nimefungua sijauza anything, but I know and I'm sure that God is going to do something. God is going to open that door for me. Nitakuwa na customers the first day, but at least I could see customers being interested with what I'm selling. Ningeona customer amekuja amechungulia, hii ni ngapi, hii ni pesa ngapi, uko na vitu supu, hii dress ni pesa ngapi, hizi za watoto, hebu chekini, hai, hebu cheki hiyo nguo venye ni mzito. Hata wewe ukiangalia si unaona venye ni mzito. So unajua video ilishanga hivyo, unaona manguo zingine hujaona nikieka. Juu nilikuwa naongea peke yangu, nikakuja nikapata kumbe I'm alone. Yeah. So at least nilikuwa naona customers wako interested, wananiambia niko na vitu moto, I know they will come. Na leo juu video nitaiweka kesho sasa. Today being on a Wednesday. No, Thursday. Today being on a Thursday, nitakuwa live. So inaweza kuwa ni mchana, mostly itakuwa ni mchana juu huku ni kwa shop. Nitaingia live mchana, ikifika jioni masaa ya kufunga kazi tu nafunga na naenda home. Nisichelewe huko sana tena niibiwe. Oneni hiyo suti. Unaona hiyo? Inaingiana na hiyo sweta ingine ka purple. So unaona hiyo ni nguo kubwa ya mtoto wa tuseme 8 11 years huko. So I was saying niko na uoga because ya hilo nimechukua. I don't know how it is going to go back. Na the house rent is there. Na pia loan, kuna ile, kuna si house rent ya kukaa ya shop yenyewe, na kuna pia kulipa the loan, rent and the loan. But I know God is going to make a way. Ninajua Mungu atanipea customer, ninajua nitauza, najua kazi itarudisha pesa. So guys, mnipromote, nyinyi ndo my first clients. You are my first clients. Ako kanguo kama ako kenye nimeshika, I guess ndiko kanaweza toshea mtoto wa tuseme 3 years. Ako nikasweta kazuri sana ka unisex, kanaweza ingia dem, kanaweza ingia boy. So you can see. Na kuna kengine hapo bado kadogo kadem, kasupu sana. Mtoto wa hata hiyo wa 2 years, 2, 3, 4 atavaa. 2 years, 3 and 4 years ya kadem. Iko very cute, iko very demure. Haya. So the clothes are very good, they are very nice. Nilizipenda, nilifurahia. Yeah, at least nilisikia sijagongwa. Nilisikia pesa yangu haijaenda bure. Because believe you me, hizo nguo nilirudi tena nikazirudia. Na ile nguo nimeona na dent kidogo ni ile yenye nimewambia sijui ni ragged, but I think it is ragged. Na kuna ka jacket kamoja. Hebu cheki hiyo, hii ilinipendeza. Kwanza hii inakaa mpya walai. Ni kama ni mtu alibaya kuvaa pamoja na aka kingine ka white. Aka kwanza aka kako very smart. Yeah, so I felt nice, nikaona sijauziwa nguo mbaya na bado ziko ni mingi and they are very quality. Tutaingia live leo, juu najua hii video naifanya leo usiku, but nitaipost kesho saa 3 ama asubuhi. So whoever will be seeing this video, ukiona we chungulia kama niko live. Kama utapata niko live, ngoja ukikaa ukisikia notification uangalie onako ka red. Kako ni kakadem na kako very smart. Yeah, and that is it. I think hakuna ingine. I think we don't have any other piece. So unaona kama hiyo ni ya mtu mkubwa, ni ya dem, hiyo ni ya dem, but tuseme kuanzia 6 years. We also have that. Hiyo ni sweatpant. Nilikuwa nasema mnaona hizi sweatpants unaonanga mtoto amevaa na jaketi zinafanana. Huwa zinauzwa 1800, zingine hapo utapata na 22. Hapo utaangukia trouser na sweta zenye zitaendana na imagine 500 peke yake. Sweta ni 250, trouser ni 250, but nimewaambia obvious kuna zenye hazitaingia 250 according to venye mimi nazisikia ama nazishika. Kuna zile mzito zenye na mzuri na very new zenye siwezi toka 250 hata kwa madawa. Yeah, so guys msipitwe. Kama hiyo nimeweka hapo nimeona si poa.